Habari, kwa jina naitwa Anna Ntobi, mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Wigs Bei Rahisi. Leo hii nimehudhuria katika maonyesho hapa Manyara Babati. Sisi kama Wigs Bei Rahisi ni kampuni ambayo inajihusisha na uuzaji na usambazaji wa mawigi ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kampuni ya Wigs Bei Rahisi tuna wakala wetu anayepatikana hapa Babati. Hivyo sasa sisi kama Wigs Bei Rahisi tukaona ni fursa kuweza kuwepo katika maonyesho haya. Wigs Bei Rahisi tunauza nywele human hair 100% ambazo unaweza ukapasi, ukaseti, ukatong pamoja na kubadilisha rangi. Kampuni ya Wigs Bei Rahisi ina nywele aina 13 na nywele hizi zinapatikana katika maduka yetu yote ya Wigs Bei Rahisi ndani ya nchi nzima. Kampuni ya Wigs Bei Rahisi ina branches zaidi ya 17 na hapa Babati bahati nzuri kabisa tuna duka letu, tukasema kama fursa iko hapa na hapa kuna maonyesho, kwani tusije? Kama tulivyosema awali, kampuni yetu inajihusisha na uuzaji wa nywele human hair, na nywele human hair ni ile nywele ambayo unaweza ukapasi, ukaseti, ukatong na kubadilisha rangi. Kwa wewe mteja unayekuja katika maduka yetu ya Wigs Bei Rahisi, kitu cha kwanza ni kutestia kama nywele ni human hair, utaiangalia kama inaweza kupasika, inaweza kutongika, inaweza kubadilika rangi. Kwa hiyo Wigs Bei Rahisi tunauza nywele human hair pekee. Nadhani nilisahau awali kusema kati ya huduma ambazo tunazifanya sisi kama Wigs Bei Rahisi, huduma nyingine tunayoifanya ni usambazaji wa vifaa vya utunzaji wa nywele hizi human hair, lakini pia tunatoa elimu kwa mawakala wetu ili waweze wakatoa elimu sahihi kwa wateja wanaopatikana katika mkoa husika. Katika mitandao yetu ya kijamii ya Wigs Bei Rahisi, Instagram, Facebook pamoja na WhatsApp, tumehakikisha kwamba wanaokuja kununua bidhaa katika maonyesho haya watapata bob kwa shilingi 90,000 badala ya 140,000 na fronto ambayo inabana kidoti kwa shilingi 200,000 badala ya 280,000. Bibi harusi ambao wanapatikana hapa Babati, tunawakaribisha katika duka letu na kupatikana mtaa wa Kariakoo hapa Babati mjini kabisa, lakini hata unaotokea katika mikoa ya jirani tunakukaribisha sana uweze kupata kwa bei hii ya promotion, lakini pia unapatikana katika mikoa mingine ambayo iko Lake Zone, ambayo iko Dar es Salaam, kote unaweza ukatupata kwa sababu Wigs Bei Rahisi tumehakikisha kwamba tunasogezea huduma na kuhakikisha kwamba tuna branches za kutosha ndani ya nchi ya Tanzania. Aina zetu za nywele tulizonazo, tuna nywele fupi ambazo zinaitwa short pixie, zipo za rangi tofauti tofauti, lakini advantage nyingine ni nywele zetu zinabadilika rangi, lakini pia tuna inch ambayo inaishia kwenye shingo na tuna nywele ambazo zinaweza kubana kidoti na urefu kabisa mpaka inch 30, lakini zote tunazipata kwa bei nafuu kabisa. Tunaamini kwamba panapokuwa na mkusanyiko mkubwa basi kuna opportunities mbalimbali. Sisi tulipokuja hapa katika maonyesho haya tumeweza kukutana na taasisi mbalimbali, lakini pia tumeweza kukutana na viongozi mbalimbali ambao wamesikiliza shida zetu kama banda yetu, na uzuri ni kwamba tumetoa information ya wateja waliofika katika eneo hili. Kwa hiyo wanababati wote wameweza kupata information ya kutosha na sisi tumeweza kujulikana. Kutokana na uhaba wa nywele human hair ndani ya nchi ya Tanzania, Wigs Bei Rahisi tuliweza kuona changamoto hiyo na tukaikumbatia kama fursa na kuhakikisha kwamba katika mikoa mikubwa yote Wigs Bei Rahisi tumeweza kufikia wateja wetu. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba tumepata manufaa ya kuweza kuwafikia Watanzania wote ndani ya nchi ya Tanzania, lakini advantage kubwa tulioipata mpaka sasa sisi kama Wigs Bei Rahisi ni kwamba tumeweza kufikia hadi nchi za jirani. Tukiongelea Kongo, Uganda, Kenya, Mozambiki, wote sasa hivi wanachukua nywele human hair kutoka Wigs Bei Rahisi kwa bei ya jumla. Kwa hiyo pato la Tanzania linakuwa contributed na Wigs Bei Rahisi. Kwanza kabisa naomba niishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoendeshwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru sana serikali yake kwa kuweza kuwatetea wafanyabiashara na kutupa fursa mbalimbali, hata kuweka hata ile sehemu ya mikopo kwa ajili ya sisi wafanyabiashara wadogo. Tunaishukuru serikali yetu na tunaamini ya kwamba mnavyozidi kutukumbatia basi sisi tunazidi kusonga mbele. Kwa hiyo mchango wa serikali kwa sisi wafanyabiashara tunawashukuru. Hata tulipokuja katika maonyesho haya tumemwona waziri, naibu waziri wa viwanda ameweza kufika hapa, tumepata amani na tumeona kwamba sisi tuko pamoja. Hivyo basi changamoto zinazokuwepo katika biashara, lakini upande wa serikali wako pamoja nasi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya biashara, mizigo inaingia kwa wakati, lakini pia tunapata fursa ya kukutana na wateja wetu ndani ya nchi ya Tanzania. Asante.